Karibu Aisha's Food. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika mkate wa nyama. Kwanza kabisa nimeweka mayai 4 katika bakuli la kiasi, chumvi nimeweka nusu kijiko kidogo cha chai pamoja na hamira nimeweka kijiko kimoja kikubwa cha chakula. Nitachanganya vizuri. Baada ya hapo nimefuatia kuweka unga wa ngano. Nimeweka unga wa ngano kwanza vikombe 2. Nitachanganya vizuri kama hivyo na kisha nitaongezea kikombe kimoja. Kwa hiyo jumla nimeweka unga wa ngano vikombe 3 na nimetumia measuring cups katika kupimia unga wa ngano. Nitakanda mpaka nipate donge linaloshikana kama hivyo, na baada ya hapo nitaweka siagi gramu 125, lakini nimepima siagi gramu 225. Nitachanganya vizuri siagi pamoja na lile donge la unga mpaka siagi itakapochanganyika vizuri, na kisha donge litaonekana kama hivyo likiwa liko tayari. Nitachukua hilo donge nitaliweka katika mfuko, nimetumia lakini plastic wrap. Kama hauna basi utaweka katika mfuko wa plastic. Utalihifadhi vizuri lisiingize hewa, sawa, yani donge hilo lisiingie hewa. Kisha nitaenda kuweka kwenye friji ama katika jokofu kwa siku nzima, yani usiku mzima. Na baada ya siku moja kupita, nitatoa donge, nitaliacha pembeni kwa muda wa lisali moja, na hapo liko tayari. Nitachukua bakuli la kiasi, nitaweka yai moja pamoja na siagi ambayo imebakia ambayo nimeyeyusha. Nitachanganya vizuri. Baada ya hapo basi nitaweka donge lile la unga, kisha nitachanganya vizuri. Unaona lichanganyike vizuri, yani hakikisha siagi ambayo umeiweka na ile yai moja unachanganya vizuri. Na baada ya hapo unga utaonekana kama hivyo ambavyo unaonekana. Nitaufinika na kisha nitauweka eneo ambalo lina joto ili uumuke. Na kama hivyo ambavyo unaonekana tayari umeumuka vizuri kabisa na ni mlaini sana, umeona? Na ndivyo ambavyo inatakikana. Nimechukua unga mkavu, nimeweka katika sehemu ambayo nataka kusukumia, halafu nimeweka lile donge na hapo nitasukuma chapati. Chapati inatakiwa iwe flat, yani isiwe nene na yani watakiwa usukume katika mduara wote huo, usukume vizuri kabisa. Umeona, inatakiwa liwe jembamba. Umeona? Kwa hiyo utasukuma hivyo. Hakuna kanuni maalum ya kusukuma, kwa hiyo we sukuma tu mpaka upate duara kubwa. Baada ya hapo nimechukua nyama hiyo, nyama ya ng'ombe ya kusaga ambayo nimeipika kama vile ambavyo unapika nyama ya sambusa. Utaweka viungo ambavyo unataka bila kusahau vitunguu maji. Baada ya hapo basi nitasambaza kama hivyo ambavyo inaonekana. Nimetumia kijiko katika kusambazia, lakini unaweza kutumia kitu kingine chochote kile ambacho unapenda katika kusambazia hiyo nyama. Baada ya hapo nimeroll, yani nimekunja kwa mfumo wa fimbo. Umeona? Yani unakunja taratibu, usitumie nguvu katika kukunja. Unaona kama hivyo, takunja mpaka pale nitakapomaliza. Na ukishamaliza kukunja kama hivyo, zile sehemu ambazo zitakuwa ziko wazi hakikisha unazifunika vizuri, yani unafunga vizuri na huo huo unga. Unaona kama hivyo, hizo sehemu za mwishoni. Basi ukishamaliza hapo, utaliweka vizuri hilo donge lako ambalo lina nyama ndani yake, unaona kama hivyo. Na kisha ukishamaliza, muonekano wake litaonekana kama hivyo ambavyo inaonekana katika video. Na kama ni mara ya kwanza kukutana na chaneli hii, na kusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki, bila kusahau matangazo ya mdomo kwa ndugu jamaa na marafiki, na wakaribisheni sana. Baada ya hapo utaacha mpaka liumuke, kisha nimepakaza ute wa yai ama unaweza ukapakaza siagi ukipenda, kwa ni chaguo lako. Na nilibeki kwa moto 335 kwa muda wa dakika 20 na mkate uko tayari. Utauacha upoe, kisha utaukatakata kama hivyo. Na huu mkate unaweza ukatolea na chai ama na juisi. Mpaka wakati mwingine, bye.